Hiyo kuchanga damu kufuatia uhaba wa damu katika hospitali nyingi Machakos. Hospitali ya Ubuntu, huduma za kitaifa za uhamishaji damu, shirika la Msalaba Mwekundu na shirika la vijana la Greening Machakos zimeshirikiana na kuendesha harakati hiyo na kufuatilia kuwa damu itakayotolewa imesambazwa katika hospitali zote za kaunti ya Machakos kwa wale walio na hitaji kubwa la damu.
Kutokana na uhaba wa damu hospitalini, wagonjwa wengi wanategemea mchango wa damu, haswa waathirika wa ajali wanaohitaji huduma za dharura ili kuweza kuyaokoa maisha yao.
Very important kwa serikali ya Ruto, ndio?
Akizungumza wakati wa zoezi la kutoa damu katika hospitali ya Ubuntu kaunti ya Machakos, Raymond Ngina amewarai watu wenye afya na uwezo wa kutoa damu wachukue hatua hiyo kwa minajili ya kuokoa maisha ya mtu aliye na hitaji la damu.
I am currently donating blood to help someone somewhere. It is really an important activity, and this is my fourth time, yes, to donate. I think it is a very good thing for anyone. Unajua watu wanapatikana hospitali wako na issues and they don't have anyone to donate to them. So if you have blood out there, come donate. It is not painful, it is easy. Utakuja udonate na itasaidia Mkenya mwingine mahali pengine.
Kulingana na mkurugenzi wa hospitali ya Ubuntu Joseph Mukoya, zaidi ya vijana 100 walijitokeza katika zoezi hilo la kutoa damu na ni jambo ambalo lilikuwa na mafanikio makubwa. Aidha, Joseph amesema kuwa kutokana na ongezeko kubwa la ajali zinazofanyika nchini, pana haja ya watu wengi zaidi kujitokeza na kutoa damu.
There are a lot of people in this country who need blood from different causes of needs, from accidents, from procedural requirements in the hospitals. Really need blood support at Ubuntu, at every county hospital, at every private hospital, because that drop of blood could save someone's life.
Vijana wa shirika la Greening Machakos vilevile wamesema kuwa kutoa damu ni mojawapo ya njia muhimu zaidi za kutoa huduma za dharura kwa haraka ambazo zitaweza kunusuru maisha ya majeruhi wa ajali au wagonjwa kwa jumla.
Myself, I've donated blood for the third time now, and I wish to encourage you guys, most youth, people who are healthy, to come and donate blood.
Kulingana na taasisi kutoka huduma za kitaifa utoaji na usambazaji damu nchini Kenya, watu 7 huhitaji kuongezewa damu kila dakika 10, na basi vitendo vya ukarimu vya utoaji damu vinahitaji mfumo unaofanya kazi vizuri wa benki za damu ambao utaweza kuokoa maisha.
Hii lazima.
Susan Njeri, Look Up TV.